Rais mwenye akili timamu, achana na Yanga ndugu yangu. Hii Yanga labda injinia ng'oke ndo Yanga anaweza kufungwa, lakini injinia awepo Yanga tufungwe haitatokea.
Lakini ameshuka tau.
Injinia
Ameshuka tau hapa.
huyo wa Yanga asubiri basi, koja kwanza, msicheke, subiri kwanza.
Wa Al Ahly.
Ndo maana nimesemaje, subiri basi. Huyu aliyoshuka hapa hawezi kucheza mpira ndugu yangu, subiri unavyoongelea da Yanga Afrika, unavyosubiri unavyoongelea da Yanga Afrika, ongelea zile timu za juu kule kule, Real Madrid, Manchester.
Tau. Yule aliyoshindikana.
Ukiongelea Simba ndio ongelea vitimu vidogo vidogo. Huyu aliyoshuka namfananisha na Onana. Huyu aliyoshuka anakabwa, anapigwa chenga na anafunga. Itafikia hatua mpaka Diarra anapiga mpira mpaka kwenye goli. Leo Diarra atapiga mpira mpaka kwenye goli.
Eh? Isizalau.
Sio dharau, hii ndo Yanga.
Unajua upepo wa puto haupimwi kwa pini, sawa eh? Mimi natamani haya maneno yake yakaingia kwenye vichwa vya wachezaji wa Yanga, wakaoneshe morali ya timu, wapambane, wapambane ili kusudi watupe matokeo. Yaani changamoto kubwa ambayo ipo wachezaji, yani haya maneno yabadilike kuwa vitendo kwa wachezaji, wachezaji wakapambane, wakaipambanie Yanga wapate matokeo. Yani mimi furaha yangu ni kuona kwamba Yanga leo anapata matokeo kwa sababu kwenye kundi lake hana pointi. Kwa hiyo kwenye mechi ya leo natamani zaidi apate pointi Yanga. Yaani apate pointi 3 kwenye mechi ya leo. Kwa hiyo haya maneno yakageuka kuwa vitendo, sisi tutakuwa watazamaji, watakapofanya vizuri sisi tutawapigia makofi kwa sababu mashabiki kazi yetu ni kupiga kelele na kupiga makofi. Na pia wakifanya vibaya tutawazomea. Wakifanya vibaya tutawazomea. Mbona kuna nyimbo fulani ukiimba kwa kawaida ni nyimbo ya huzuni, baadaye ni nyimbo ya furaha. Inaimbwa hivi, a a a a a. Hiyo ni nyimbo ambayo inaimbwa kwa furaha na pia ni huzuni, inafaa kwa kulilia pia.
Huzuni inaimbwaje tena?
Unaweza ukawa unaipitia huku unalia. Yaani hiyo hiyo nyimbo unaenda na huo mstari huku unalia. Kwa hiyo ni nyimbo ya furaha, baadaye inageuka kuwa nyimbo ya huzuni. Kwa hiyo tunatamani Yanga hapa apate matokeo kwetu. Waarabu mimi kwa upande wangu siwapendi. Lakini pia Waarabu wanazidharau sana hizi timu ambazo zipo kwenye ukanda wa CECAFA. Umeona wanakuja wanaidharau, wanaona hii ni timu hivyo. Na ukiangalia interview ambazo walifanya watu wa Al Ahly hapo airport walisema hawaijui Yanga wao. Yanga wanajua ni timu ndogo. Underdog kwenye kundi na hawaijui yani walisema. Kwa hiyo sasa Yanga ili kusudi aoneshe ukubwa wake ni kupata matokeo hapa. Mpige Mwarabu, Mwarabu apoteane hapa.
Ulinipa hadi ya simu.
Mimi tamaa yangu kubwa ni kuiona Yanga na Simba zinavuka katika hii hatua kwenda hatua ya juu. Yaani kama tukatokee mbali. Na sisi lengo letu kama wana Simba mwaka huu walau kanusu au hata kuchukua kakombe.
Nusu.
Yeah, tunatamani sana kufuta machozi. Unajua timu sasa hivi tunajikongoja kongoja sana.
Anakucheka.
Tunajikongoja kongoja sana, tunatamani. Na tamaa yangu kubwa ni muone hata Yanga nusu finali au Simba.
Saido.
Ndio tamaa yangu
Mbona unamcheka?
Unajua namcheka nini?
kubwa.
Nikimwaza Saido, nikimwaza Chama. Eti tufuke nusu angalau kombe. Simba ya wazee kapige nusu klabu bingwa. Eti Saido yule.
Mbona Yanga kuna wazee nako?
Yaani kuna mzee gani? Mtu mwenye miaka 21 ni Aziz Ki tu. Aucho na miaka 11. Si nani huyo mwingine sasa?
19.
Subiri ngoja kwanza.
Max.
Max yao yao na miaka 12. Sasa hawa wazee wa Simba wana miaka 40 na kuendelea.
Pacome ana ngapi na?
Nani?
Pacome Zouzoua.
Huyo wa kwangu mimi. Yaani mimi nakwambia wachezaji wangu wana miaka 19 mpaka kushuka. Nani Aucho ndo ana miaka 11. Ndio maana nasemaje, huyu Saido mzee ana miaka 40 anakimbia kama kainama. Sasa wewe ndo una klabu bingwa nusu. Allahu akbar, Allahu akbar. Toa takbir ndugu maandishi habari. Sio niongee Kiarabu.
Ongea, nitawatafsiria.
Hebu ongea Kiarabu tusikie. Wazahal wa tuhulaha zazahal wa alahi wa sahara au wahid wa shinit la ilaha illa Allah, Allahu akbar. Nasema hivi, kikosi cha Yanga kilichotengenezwa na injinia mwaka huu kinachukua kikombe cha klabu bingwa inakileta hapa, ila Simba ina ataina alkauswala wasallila pika hawani isad.
Ndio.
Simba na kwa kikosi alichonacho mpaka hajachukua ubingwa mpaka Maizumu afikishe miaka 80. Maizumu Simba achukue ubingwa. Na hapa Tanzania, huo ni ukweli ndugu waandishi wa habari. Tanzania hakuna timu ya kimataifa hata hii, hakuna cha timu yoyote. Kama kuna timu ya kimataifa ionyeshe kikombe cha klabu bingwa, ila Yanga itakuwa ya kwanza kuleta kikombe cha klabu bingwa, na Mungu itakuwa ya pili, nani Azam itakuwa ya tatu, ya mwisho huko 38 huko mwisho itakuwa Simba Sport.
Kwa hiyo Yanga naona ikataa.
Hapo Maizumu na miaka 80 hapa klabu bingwa.
Lakini umesikia mashabiki wa Simba wanadai mmeenda kumleta yule sijui wanamuita Tabu Lele la Tabu, yani nyinyi ndo kazi yenu, yani hiyo mmeenda klabu bingwa kuimba Tabu Lele tu.
Unajua kuna siku moja injinia alipigwa chafya Wakasema yeye kaumwa, kaumwa, hebu kumbe hajaumwa. Simba wanamuogopa injinia. Injinia tangu akae pale ndo Yanga inafanya vizuri. Na Simba waombe sana labda injinia aondoke ndo Yanga itafanya vibaya. Lakini injinia akikaa pale kileleni, mwenye akili timamu anasajili. Ndio maana kila siku nasema
Tulimuona lakini mbele ya klabu ya Belouizdad alishindwa kufanya chochote.
sawa sawa. Ngoja kwanza. So, subiri, si ile mechi ndio mpinga tatu. Sawa.
Kwani injinia alikuwa hapo benchi?
Subiri kwanza, tulijisahau kidogo, lakini wakija hapa wanakufa.
Aliwahamasisha lakini.
Wakija hapa wanafanyaje? Wanakufa. Wana Simba mlijue, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Huo ni mguu wa kushoto, huo ni ukweli. Akili moja ya injinia ni sawa sana akili zote za viongozi wote wa Simba. Hiyo ni ya injinia rais mwenye akili timamu. Ndio maana kila siku nasema kama injinia na maradhi anaumwa kama yapo, ni bora Mungu na kuomba haya maradhi yote yatoe, kumsukumia hata babangu mzazi, ili watu wajue kama naipenda Yanga. Watu wajue kama Yanga mimi inanikuna, naipenda Yanga kikweli kweli.
Bwana, nataka nimuongelee injinia kidogo. Kwanza nampa hongera, tumepata kiongozi kwenye upande wa nani wa AFC. Awe msemaji wetu katika mambo yanayohusiana klabu. Kwa hilo nampa big up. Na sisi hapa kama Simba kwenye hatua ya usajili tunatamani tumsajili Elsi awe pale kama scout wetu wa kututafutia wachezaji, kwa sababu Elsi ni mtu ambaye yuko vizuri na ana jicho la tatu, anajua nini maana ya sajili. Umeona sasa hivi zile njama za kuibiana wachezaji airport nadhani zimekufa.
Pigeni makofi wana Yanga jameni.
Elsi ni mtu fact sana, amenyooka. Akitaka kwenda kumalizana na mchezaji inakuwa ni siri baina yeye na mchezaji. Inakuwa haina longolongo.
Bwana, tumezoea ikifika mida kama hii ya saa 8, saa 7 hivi akiwa anacheza mnyama katika michuano hii pale mlangoni panakuwa hapatoshi, lakini tunaona kama mashabiki wa Yanga hawana hata matumaini na timu yao. Sielewi kinachoendelea.
Nadhani muda wanasubiri kwanza waone burudani, wanasubiri kwa sababu mechi ni saa 1, wanasubiri waangalie mechi ya saa 10 kwanza, waangalie mnyama wa Simba, wampigie makofi Benchika.
Burudani kwa mnyama. Au mwangalie Benchika.
Baada ya hapo sasa wote tutaingia. Nadhani wengi tutachelewa kuingia, tutakuwa hapa nje.
Shida ni kumuona Benchika.
Tunatakiwa tumuone Benchika, lakini natuma salamu kwa Benchika kwamba Chama abenchiki. Natuma salamu kwa Benchika kwamba Chama abenchiki.
Yaani namwambia Benchika, Chama Benchiki.
Kwa hiyo ndio hivyo. Kitu kingine pia Chama abenchiki. Na kitu kingine ambacho nimekuja kuangalia hapa uwanjani, nataka nione mbinu za yule Kipala, maana niliona mechi ya Belouizdad Kipala kinatoka moshi. Kwa hiyo leo nataka nije nione mbinu zake dhidi ya Al Ahly. Kwa sababu ni kocha ambaye amekuja ameikuta Yanga bado ipo kwenye morali nzuri. Yanga ya Nabi ile bado ipo. Kwa hiyo sasa nataka kuona leo zile mbinu za kocha Gamondi.
Na akifungwa mechi hii ni kama wamemkata ngeu hivi kwenye
Yani kwa sababu hii ni mechi kubwa sasa, hapo ndo itaonesha ubora wa kocha. Unajua watu wengi sana wa Yanga wanapiga makofi kwa Benchika, lakini hawakumbuki kwamba hii fiziki ambayo wameiacha Nabi ndo ile ile wanaenda nayo, na kile kikosi kile kile kinacheza. Ina maana kile kikosi hata kama shetani wa Yanga angekuwa kocha bado kingepata matokeo, kwa sababu Nabi aliacha timu ina wachezaji na ina watu bora sana. Kwa hiyo leo natamani kuona mbinu za Benchika zitakazoamua matokeo ya mechi ya leo.
Bwana, tumalize na hili. Sijakuona na Mzula wakati leo ni Baka Day. Vipi?
Ni Baka Day sawa, lakini mimi nimekuja kwa design ya matunda, machenza, vitunguu. Hapa kuna kitumbua ndo chama. Hivi ni vimbweka vya mipira. Watu wa Yanga wanataka waone vimbweka, wafurahi kwenye mitandao. Mimi baba mwenye miaka 83 nina degree na watoto, nafanya hivi kwa ajili ya kuipenda da Yanga Afrika, Yanga Afrika na watu. Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi, ukaumba viumbe vyote, ukaumba kila kitu, na kuomba ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mungu, Mungu, Mungu wa Mungu, wewe ndio Mungu, ukosei. Na kuomba leo Ahali afungwe chuma mbili, na tukienda kule kwao tumweke moja. Ila kwa niaba ya wanayanga wote naomba leo Simba afungwe saa 10, afungwe. Amina. Amina, amina.
Bwana, naomba nimkabidhi simu.
Amina, amina.
Nilimwahidi simu dhidi ya mechi ya ASEC Mimosas. Nilimwambia kama Simba hatopata matokeo nitamletea kasimu, lakini japokuwa sio simu kubwa, ni simu ndogo, lakini natimiza ile ahadi.
Yaani ulimwahidi?
Nilimwahidi kwamba mimi kwenye mechi zangu za Simba nakujaga na matokeo ya pointi 3 muhimu. Siaminiki kwenye kudraw, siaminiki kwenye matokeo mengine yatakayojitokeza, naaminiki kwenye pointi 3. Nilimwambia kama nazikosa pointi 3 nitamnulia simu mpya ya shetani wa Yanga, nitampatia. Japokuwa sio simu kubwa, ni simu ndogo, lakini natimiza ile ahadi, maana sisi watumishi wa Mungu tunapendaga kusema ukweli.
Toe.
Kwa hiyo simu yake hapa namkabidhi hapa, nimemletea
Toe waione. Ni mpya kabisa, toa box waone.
hii hapa.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Hii hapa simu.
Isitufungua kwa kuwa mimi na makucha siwezi kuikamata, ila ataionesha. Ila ni kweli, huu ni ukweli. Hawa watu wa Simba hawa Nashukuru.
Simba wana hela lakini. Simba wana hela.
Simba wana hela 1-0-0-0. 1-0-0 lakini siamini.
Kwenye upande wa maokoto.
Ionyeshe bado, ionyeshe hawajaiona. Ndugu waandishi wa habari, ionyeshe hivi.
Simba tuko vizuri. Tuko na bosi wetu Mo na Simba kama tukiacha zile kona kona kupunguza haya mambo mengine. Unajua Simba changamoto kubwa, hela ikitoka kwa tajiri na mikono mingi sana ya kupita, haimfikii mchezaji. Ikitoka 50 ikipita kwa try again, ipite kwa bodi, kwanza hela inachelewa. Lakini Elisi, hela ikitoka kwa GSM imefika kwa Elisi, anamuita sio pembeni, oya, tumpe shilingi ngapi yule? Mpe 10, 5 ya kwangu, 6 ya huku. Ndio maana Yanga unaona wananyoka sana. Na Yanga Simba tusipotulia kidogo kwenye maamuzi yetu, Yanga itasumbua sana nchi hii kwa miaka mingi sana. Sababu Elisi ni mtu wa mpira, anajua mpira na hela ikitoka huku inanyoka. Lakini Simba tuna kona kona nyingi nyingi sana. Hivyo kwa sababu ukiangalia hata mechi ambayo tumecheza na Al Ahly ni mechi ambayo tulionyesha sana. Lakini ukija kuangalia mechi ya ASEC juzi, unaona kabisa wachezaji ni wale watu ambao wanajivuta. Huwezi kuamini kama ndio ile Simba ambayo ilicheza na Al Ahly, Simba inajiburuza sana. Lakini nadhani Maokoto akiwa fresh, tutaona maajabu kwa sababu baada ya mechi ya ASEC kulikuwa kuna kikao kizito ambacho wameongea, wachezaji wameshalipwa hela zao zote za posho zilizokuwa na kidai.
Mungu
Kwa leo tunaangalia mechi, tunaangalia ni kama finali mechi vile. Hivyo.
Chukua simu yako bwana.
Mimi kwa kuwa na makucha, mimi nasema huyu kijana afikishe miaka 300. Ila unafungwa japo amenipa simu. Hii simu naenda kupiga vizuri, ni kweli simu si hii hapa. Na maana tungekuwa tunaigiza angenipa mkubwa, lakini ni kweli ni kwangu kanipa, na sio hapa watu wananipa watu wengi. Kwa ajili mimi sasa hivi nakubalika. Shabiki mkubwa. Yaani mimi naishi washabiki wa Simba wa Yanga wote duniani. Mimi ndo naipenda Yanga kuliko wote duniani. Yanga akifungwa naumia mama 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 mpaka nalia, mpaka natamani kufa. Na Yanga haitafungwa, nishaongea na engineer mpaka Maizuba afikishe miaka 70.
Bwana, bila Simba imara mpira wa Tanzania utayumba. Nashukuru, mimi kwa majina naitwa William.
Shukrani sana.
Asante.